Shuhuda. Ndugu zangu wa Utatu, nimekuja kuwa shuhuda mbele yenu. Waziri wangu Mkuchika, Kamanda Sirro, ndugu zangu wa TAKUKURU, niko hapa wadau, niko hapa kama shuhuda mbele yenu. Nakumbuka maneno ya mtoto wangu nilipokuwa nikimsindikiza, alikuwa anakwenda kule boarding Moshi, nikampeleka Ubungo, nikampeleka Ubungo kwa mapenzi yangu yote, na tukaagana na mtoto wangu. Akanipa mipango, akaniambia, baba, baba, nataka nisome nije kusaidia taifa langu la Tanzania. Baba, mimi nakwenda shule ili nisome nisaidie taifa langu la Tanzania. Lakini baba, nikienda nikirudi likizo mwaka huu, naomba uninunulie game ile PS4 ili nije kucheza na rafiki yangu, nije kucheza na ndugu yangu, nije kucheza na rafiki zangu. Nikacheka kama ishara ya kukubali ombi lake. Safari ikaanza pale Ubungo, akiendelea na safari.
Rushwa, rushwa na kuchukia, rushwa, rushwa yo, rushwa, rushwa umetuharibia, rushwa yo.
Na kuchukia rushwa, na kuchukia rushwa, umetuharibia rushwa, na kuchukia rushwa. Kamanda Sirro, nataka nikuambie, rushwa ya shilingi 5,000, rushwa ya shilingi 5,000 aliyoichukua askari mwenzangu pale Madafu, leo hii imegharimu maisha ya mtoto wangu leo. Nakumbuka maneno afande aliniambia, afande, hili gari ni bovu, hili gari ni bovu, haliwezi kuendelea na safari. Lakini nikamwambia afande, chukua shilingi 5,000 jifanye kama hujaliona, humo ndani kuna mtoto wangu anawahi shule. Bila kujali, bila kuangalia gharama ya maisha ya watu wengine. Si tu nilichopoteza ajira yangu, si tu kwa ajili ya jamira yangu, lakini maisha na ndoto za mtoto wangu ambaye alikuwa na ndoto ya kusaidia nchi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuchika na wadau mliofika hapa, nilifanya hivyo Msata, niliongea na simu Segera, nikaongea na simu Mombo kuambia waliruhusu hilo gari liendelee na safari kwa sababu humu ndani kuna mtoto wangu. Nilikuwa nawaamrisha polisi wenzangu waruhusu hiyo gari iendelee na safari. Ghafla ghafla kwenye kona pale Same, nikapokea taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari, Aule Trans lilokuwa likifanya safari zake Dar es Salaam Kilimanjaro limepata ajali. Mtoto wangu akiwemo amepata ajali na amepooza mwili yote, hatuweza kucheza ile gemu walioomba acheze na rafiki zake. Ndugu zangu, the future is ours to create. Lazima tuangalie maisha ya Watanzania na binadamu wenzetu. Lazima tuziangalie nafasi tulizokuwa nazo. Rushwa ya shilingi 5,000 leo imekwenda kuyagharimu maisha ya mtoto wangu. Rushwa ya shilingi 5,000 leo imekwenda kugharimu ajira yangu. Mkuchika, naomba usinifukuze kazi. Niko hapa kama balozi, niko hapa kwa niaba TAKUKURU, naomba msinikamate. Niko hapa kama askari kwa niaba ya Watanzania wenzangu. Nachosema kila Mtanzania,
Rushwa, rushwa umetuharibia,
rushwa umetuharibia, rushwa umetuharibia. Naomba kila Mtanzania aende kwenye simu yake, aende akapakue TAKUKURU app. Hii ni application maalum, app ya simu yako. Pakua TAKUKURU app.
Utakapoona kitendo cha rushwa, aidha dereva amechukua au ametoa, abiria ametoa, mmiliki ametoa, au wewe au mwananchi yoyote akiona kitendo cha rushwa apige picha haraka au arekodi sauti hiyo haraka, aitume kwenye application ambayo utakuwa umeiweka kwenye simu yako. TAKUKURU na polisi watakulinda. Fanya hivyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Rushwa ni kiumbe ambacho tunakijua, mpokeaji anajulikana, mtoaji anajulikana. Kwa nini tusiweze kumalizana nayo? TAKUKURU application inakwenda kutoa suluhisho. Mwanangu, I'm sorry, omba mpeleke hodini. Mwanangu nisamehe, najua nimekatiza ndoto zako, lakini mwanangu unakwenda kuwa mfano kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Sidhani kama watu watatumia nafasi zao tena. Sidhani mwanangu kama watu watatumia madaraka yao tena.